Kata yetu ya Mtoni nayo ionekane sawa na Masaki. Kama leo Mtoni itakuwa na barabara safi, miundombinu safi, tunaamini kabisa watu wote wanatoka sehemu mbalimbali kuja kupanga Mtoni, maana ni karibu na mjini. Ukienda Kinondoni barabara zinajengwa, ukija Temeke, ukienda Vituka, ukienda Makangalawe, ukienda kila sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam barabara zinajengwa. Kazi hii kubwa imefanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Cha kwanza alipoingia akasema pesa zote ambazo zimetengwa kwa ajili ya miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya makazi ya wananchi ni lazima pesa hizo zifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Tunatengeneza soko la kisasa Mtongani, soko la ghorofa, lakini bado tunatengeneza mitaro ya kisasa kuhakikisha mafuriko ambayo tunayo sasa hivi, mafuriko yatakuwa bye, hakuna hata sehemu moja ambayo itakuwa inajaa maji hapa Mtoni kwenye mvua za mkaa. Kwa hiyo Mtoni itakuwa ni eneo salama, wana wa Mtoni. Kazi hii tumeikabidhi toka tarehe 3 mwezi wa 6. Tumeingia mkataba na tumeshaisaini mikataba yote. Hawa ndugu zetu wanafanya kazi kwa muda wa miezi 15. Barabara zote zitakuwa zimekamilika, soko limekamilika, vizimba vimekamilika, kuwa safi. Baada ya miezi 15 watatukabidhi kazi. Directors pamoja na ndugu zetu wa SGR wawape kazi vijana badala ya vijana kukaa mtaani. Kwa mimi niwaombe tu watakaochelewa kuleta majina wasitulaumu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira. Vijana wote waje, watasaidia kubeba mchanga, watasaidia kubeba kokoto, watasaidia kufanya ulinzi. Hawa ndugu zetu wako tayari. Kwa tujitokeze kwa wingi vijana wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha tunasaidiana na ndugu zetu.
Contract sum au jumla ya kiasi cha bilioni 18.4 itahusisha ujenzi wa barabara 16 ambazo zina jumla urefu wa kilomita 10 maji katika maeneo yetu ili kupambana na athari za mafuriko ambapo tunaziita major drain au mifereji ile mikuu mikuu ya kuondoa maji ambayo yanasumbua wananchi katika kata hii. Na pia tutakuwa tuna ujenzi wa njia za watembea miguu na taa hizi zitajengwa na barabara hizi zitajengwa katika ubora mkubwa. Kwa hiyo tunaomba muwe wavumilivu kipindi cha ujenzi kwa changamoto zitakazojitokeza.
Lakini sisi kama madiwani kipindi hiko tupo wanadiwani wa UKAWA, mimi na mwenzangu Bernard Mwakyembe tumekuwa tukiusimamia sana halmashauri ili kata yetu ya Mtoni iweze kuwa na maendeleo. Katika halmashauri yetu ya Temeke, kata ya Mtoni ilikuwa nyuma sana kimaendeleo, lakini kupitia madiwani sisi tumeweza kupigana, tumeweza kufanya vurugu zote ili mradi huu wa kuboresha makazi katika kata yetu ya Mtoni ili uweze kufanikiwa. Mradi huu mmeutengeneza nyinyi kwa ajili ya kulipa kodi ambazo mnalipa. Leo hii tunakuja kurudishiwa zile gharama, ndio tunakuja kujengewa barabara. Wananchi wa Mtoni, mradi huu unakuja kujenga barabara karibu 10, utajenga soko vile vile, unajenga barabara zote ambazo ndani ya kata yetu ya Mtoni zimepitiwa na mradi huu.